Tukaanzia Magufuli sisi kama kawaida, alfajiri saa 11 tuko pale na Kamanda Ng'anzi na timu yake na mimi na timu yangu, tukaangalia hali ya usafiri, mabasi ya watoto wa shule waliochukua zilizokodiwa. Hali ilikuwa ni nzuri kwa kweli mheshimiwa, na tukupongeze pia katika mkoa wako. Kwa kweli ile stendi sasa hivi inafanya vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa tulivyokuwa pale tukaambia, lakini Shekilango kuna shida. Kilimanjaro Express bado anatoza nauli kubwa na haina tiketi mtandao.
Lakini baadaye tukapita pale stendi ya Shekilango na tukafika hadi pale Kilimanjaro Express. Ni kwetu tujionea baadhi ya abiria wakilalamika wamepandishiwa nauli, na hatua za haraka ilikuwa ni kurudisha nauli ambayo imezidi ili iweze kuendelea na safari. Lakini baadaye baada ya kuonekana kwamba huyu mmiliki wa kampuni hiyo amekuwa akirudia makosa mara kwa mara, na siku chache zilizopita alikuwa ameshaonywa na akarudia tena, ina maana ni kama ni kiburi na ukosi na kudharau mamlaka. Kwa hiyo ikaamriwa kuanzia tarehe ya leo mamlaka inayohusika na utoaji wa leseni ambayo ni LATRA watasitisha leseni yake kama ambavyo umeelezwa, na kweli leseni ikasitishwa na sisi tukasimamia utekelezaji wake wa hiyo.
Tumeanzisha mfumo wa electronic ticketing ambayo tiketi zote zinapatikana kwenye mfumo wa kielektroniki, lakini bado tena kuna ukaidi mkubwa tu ambao baadhi yenu mnafanya. Na wewe mmiliki wa mabasi haya ni mfano mdogo tu, lakini wenzetu hao wanazunguka nchi nzima kuweza kuangalia, mkatekeleze hilo. Na mwanasheria, kwa kuwa uko hapa, nafikiri unafahamu vizuri kwamba inafika kipindi sheria zitaongea zenyewe. Zikiongea zenyewe sheria, maana yake ni kwamba mabasi yatakuwa benchi, mikopo mzee itamsubiri, mwishoni mzee atakuwa frustrated, familia wataona kama vile LATRA imemuua kibiashara, watu watamchukia Mheshimiwa Rais kwamba ameua biashara za watu, lakini itabidi ifike kipindi cha kufanya hivyo kama mtabadilika. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani amewaita njoni tuijenge nchi kwa pamoja. Lakini anapojenga nchi kwa pamoja ametuasa sisi kuwa wavumilivu, kuzungumza, kuunda upya nchi yetu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa ninyi msipokuwa watiifu wa masuala kadhaa ambayo Mheshimiwa Rais anayaasisi pia katika utawala wake, maanake ni kwamba biashara zenu zitakuwa ngumu sana. Lakini katika kipindi ambacho wafanyabiashara mnapaswa mmunge mkono sana Mheshimiwa Rais, ni kipindi hiki ambacho anataka mazungumzo ya mezani na sio matumizi ya nguvu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hata kikao hiki manake ni kikubwa, taarifa zake zinatumwa tena kwenye nyumba zingine kwamba tumekaa na wamiliki hawa. Kwa hiyo ikijirudia, manake adhabu zake zitakuwa ni ngumu sana. Sasa barua hii mkasome vizuri sana. Mwanasheria akasome namba 4. Ukisoma namba 4 inasema utaruhusiwa kurejesha huduma za usafiri wa mabasi baada ya kuwa na mfumo wa tiketi mtandao ulioridhiwa na LATRA, kuingiza nauli zisizozidi viwango vilivyoidhinishwa na LATRA, na kuwasilisha maombi tena kwa mamlaka ukionyesha namna utakavyodhibiti makosa haya kwa siku za usoni. Kwa hiyo leo maana yake kazi kuli ikiendelea wakati bado hujawasiliana mamlaka iliyositisha, tayari nayo ni kiburi. Kwa hiyo kuleta barua yako na kuanza kufanya kazi bila mamlaka tena kukurudishia majawabu ya kuridhia baada ya kujithibitishia, tayari ni kiburi. Kwa namba 4 na Kiswahili chake kieleweke vizuri.